Na tuseme kwamba maamuzi unayokwenda kuyafanya yanakuwa sio maamuzi sahihi. Sasa swala zima la kujiua na kufanya mambo mengine ambayo ni magumu, mpaka sasa unalisemeaje? Yaani limekaje katika kichwa chako? Na pia wakati huo pia utueleze faida za kujiua ni nini, ikiwa kwamba unaacha kuna mtoto, unaacha kuna mke, faida zake ni nini?
Sikia kwambie kitu kimoja. Kujiua mtu anaweza labda akakwazwa au akakerwa na mtu, haiza kama ni mke wako. Yeye hawezi kujiua kwamba kwa mimi kuja kupigana na huyu jamaa ambaye ni mwanaume. Siwezi kujiua. Lakini kwa mwanamke, mimi mwanamke nampenda sana huyu. Naona. Ila sasa shida yake anatembea nje ya ndoa yangu.
Ndio. Kwa hiyo tuseme kwamba kinachofanya labda ifikie hatua wewe kujiua ni wivu wa kimapenzi, si ndio maana yake?
Ndio hivyo sasa.
Lakini je, kuna faida gani ukijiua sasa na unaacha kuna katoto kadogo, unajiua kwa sababu ya mwanamke? Kuna faida gani? Kwa sababu labda kakukosea na nini? Kuna faida gani ndani ya kujiua ikiwa kwamba una mke na umemwacha mke?
Kwa sababu unajua nini? Huyu mwanamke nampenda. Tumeshazaa wote mtoto mmoja. Ila sasa anayofanya mambo sio, sikuwa kwambia pale mwanzoni. Wewe mwanamke una mume, alafu unaenda kutembea nje ya ndoa, unaletea kaswende ndani. Alafu mimi natoa gharama za kwenda kutibisha. Na yeye nikamtibisha. Sikujali, nikamtibisha na yeye. Sasa niambie, hilo unaweza kulifanyaje hilo? Kama wewe mwanaume.
Lakini mimi naamini kwamba mnaweza mkakaa pamoja kama familia, kwa sababu hata mimi pia nina familia. Mnaweza mkakaa pamoja kama familia na mkajaribu kurekebishana. Unajua Waswahili wanasema kwamba vyombo vikiwa kabatini wanasema kwamba havikosi kugongana. Kugongana ni sehemu ya maisha ya binadamu. Mivurugano ni sehemu ya maisha ya binadamu. Lakini kitu ambacho nachokiamini ni kwamba ni kukaa pamoja na kuweza kujaribu kuchanganua zile changamoto. Baada ya hapo basi tuangalie kingine na maisha yafanyaje yaendelee. Lakini siamini kwamba kujiua kwako inaweza ikawa ni suluhisho ya maisha, kwa sababu tayari
Mimi nataka nijiue nitoke duniani.
sasa ina faida gani wewe kujiua utoke duniani unaacha watoto?
Mimi nibaki na wale ambao nawapenda.
Lakini vipi sasa kuhusu mtoto wako naye pia?
Mtoto Satero na wewe anataka nimpenda.
Mimi kitu ambacho sasa nakushauri kama mwanaume mwenzako, kujiua sio suluhisho la maisha, kwa sababu kumbuke kwamba maisha yanaendelea. Watu wamekata kamba nadhani ukiwa umejitundika, na hapa nimeshakuchunguza ndani ya shingo lako kidogo, naona kuna michirizi ya kamba. Sasa sio suluhisho ya maisha. Sasa wewe kama mwanaume shupavu, mimi nadhani pale nimekuambia kwamba wewe ni handsome boy, una uwezo wa kupata mwanamke wa aina yoyote ile, endapo tu ukituliza maisha yako, ukatuliza akili yako, uwezekano wa kupata maisha mengine na kupata mwanamke mwingine ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini si vyema wewe kuchukua maamuzi ya kusema kwamba umwache. Najua kwamba hayo yote unafanya, mimi nikikuangalia hapo kuna issue ya pombe pia. Pombe pia sio nzuri rafiki yangu. Pombe huwa zinatoa maamuzi ambayo sio mazuri.
Sikia. Nikwambie kitu kimoja. Muulize huyo. Misha kunywa pombe nikaja nikampiga humu ndani. Au nikamfukuza. Au tukagombana. Si mimi nakujoga pombe nakuja nalala. Muulize tu, aseme ukweli.
Eti ni kweli?
Sio kweli.
Aisha kukupiga kisa pombe?
Mm. Eh. Shawahi. Si unaona hata alama ya meno si hapa?
Hayo ni meno.
Mm.
Sasa blaza, tunalifanyaje ili basi ili familia yenu ya watoto, mtoto mmoja na baba na mama, tunaifanyaje basi ili muweze kukaa kwenye hali yenu ya kawaida? Hilo linakuwaje?
Swali zito sana hilo. Hilo swali ni zito sana.
Nzito. Lakini pia unaifedhehesha jamii, hususan hasa wanaume ambao tuseme tuko katika dunia hii, unatufedhehesha sana kuona kwamba unaweza ukajiua kwa sababu ya mwanamke. Ni fedheha kwa sababu tayari inaonekana kwamba umejikatia tamaa ya kimaisha.
Lakini pia ukumbuke kuna maamuzi mengine huwa yanatolewa nyakati za pombe, lakini ukikaa hivi ukatuliza akili yako bila kunywa pombe, huwaga akili tunasema inarudi na unakiangalia kile ulichokuwa unakifanya sio.
Kwani kila siku mimi nakunywaga pombe?
Na kitu ambacho ningekushauri nje ya yote brother, mimi nimekunywa pombe sana. Pombe siku zote huwa haitendi haki hata siku moja. Kwa hiyo hata wewe pia ili kuendesha maisha ya kesho na kesho kutwa.
Mimi pombe, sikia brother, nasikia. Mimi pombe nakunywa pombe za akili. Sio kwamba nakunywa pombe za kule mtu akuokote mtaloni afu akulete nyumbani, hamna. Hizo sinywagi. Hata muulize huyu. Mimi nakunywa pombe kama na shilingi 2000 naipiga nusu, afu nusu nakuja kumalizia nyumbani.
Lakini sasa basi hebu tuangalie namna gani basi ili tuweze kuirejesha familia hii katika hali yake. Lengo letu sisi ni kuangalia familia inakaa vizuri, na kiufupi maamuzi unayochukua hata jamii inayokuzunguka inakuona kwamba wewe haufai, na wakati mwingine maamuzi unachukua unakuja kuonekana kwamba ni maamuzi ya pombe, yani si akili sahihi. Hebu unaliwekaje hili sasa ili kuweza kusimama katika familia moja iliyothabiti na familia ambayo inapenda maisha mengine?
Mimi maisha napenda na bado napenda kuishi. Ila sasa kitu kimoja ambacho kinikera kwa huyu, kunitia kaswende ndani, anatembea na mtu ananitia kaswende ndani, naamka vimba anatoa usaha. Je, kama ni mwanaume unajua kufikiriaje?
Lakini tayari hilo limepita, na kama ni matibabu yameshafanyika, je, hamwezi mkarekebisha kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kutengeneza sasa maisha yenu kitabia yaweze kukaa sawa?
Sasa labda aombe msamaha yeye, labda mimi sina kosa, yeye aombe msamaha,
Kwa hiyo ikitokea ameomba msamaha tayari atakwisha na mtarejea kwenye hali yenu ya kawaida.
labda akijirekebisha atarudi, akijishifu tabia zake atarudi, za udangaji za kufanya nini atarudi.
Na wewe akirudi uko tayari kumpokea?
Mimi nitampokea.
Utampokea. Kwa hiyo mpaka sasa tuamini kwamba kwa issue za haraka haraka, kwa sababu tumeambiwa pia unatembea na kamba kwa ajili ya kujinyonga. Kwa hiyo tuamini kwamba haliwezi kutokea tukio lolote kuhusu wewe kuanzia sasa.
Hamna. Huyu mwanamke tangu mwanzo tuko tunapambana vizuri, lakini baada ya kupata hitilafu ya mguu kudondoka kutoka juu ya nguzo.
Wewe ni fundi umeme?
Naona baada ya kudondoka kutoka juu ya nguzo, mguu baada ya kulemaa huu, mimi anaona mibwege, yani kama kondoo fulani hivi. Naona ndio chanzo hicho.
Kwa haya yote chanzo chake ni baada ya wewe kupata hitilafu.
Kupata hitilafu. Wewe muulize tangu mwanzo tunaishije? Tuko tunaishi vizuri kabisa. Hii ajali nimeipata mwezi wa kwanza, ilikuwa tarehe 12. Tumepata hii ajali. Kiatu kikateleza, nikashuka mpaka chini nikatanguliza huu mguu. Baada ya kutanguliza huu mguu, vitu vikapishana huko. Jicho la hapa likaama likaja huku. Ndio hili naliona hili. Mpaka sasa ameniambia kwamba niende Muhimbili kwa sababu Uganda wameshindwa. Mpaka niende Muhimbili ameniambia milioni 4. Naona. Ila sasa mwanamke yeye aangalii, yeye anaangalia wengine ambao wanampenda. Naona mpaka kadiriki kuleta kaswende ndani. Alikuwa amekosa nini ndani? Kwamba chakula kimekosa, mafuta yamekosa, mkaa umekosa, kipiki unga umekosa, mchele umekosa. Mpaka ukiuletea kaswende ndani. Alikuwa amefuata nini? Na ile pesa ambayo ifanyia kule mbona sijaiona? Alipatia kaswende. Kama alimuunga shilingi 5,000. Naona.
Unaona? Yeye akaenda kwenye pombe. Alivyoenda kwenye pombe, alivyorudi tu akasema bora Madija nifanye nijiue. Nikamwambia kisa gani? Kwa nini ujiue? Bora mimi nifate baba na mama. Unaona? Nikamwambia ufuate baba yako na mama yako kisa mimi bora nifate baba yangu na mama yangu. Nikamwambia kwani waliokufa ni nani wanapenda? Akasema hamna, ila mimi nataka nife tu. Akaingia chini ya uvungu, nikamfuata chini ya uvungu, akajifanya kama vile vile mtu aishakunywa sumu. Nikaenda kuita majirani, nilivyoenda kuita majirani, majirani wakaja wakamwangalia, nikakimbia kwa kaka yake. Kukimbia kwa kaka yake nikakuta hayupo. Tukaenda na shemeji yake. Tukamkuta yupo pale nje pana anacheka tu. Akaingia muda kidogo akaingia ndani. Alivyoingia ndani akasema mimi najinyonga.
Nikakimbia kwa balozi kutoa taarifa. Nani balozi nikamkosa. Nikakimbia wapi? Kwa mjumbe. Unaona? Nilivyokimbia kwa mjumbe ili niombe namba ya mwenyekiti. Muda kidogo tukasikia kelele. Washabomoa mlango, mtu ashafanya ashajitundika. Unaona? Kwa ndo tulitoa hapo tukampeleka mpaka hospitalini. Tulivyompeleka hospitalini akapigwa diripo pale mbili za maji. Kama kesho yake akarudi tena kwa kutoroka. Akarudi kwa kutoroka. Vitu vipo kule. Unaona? Na sana kinachomsumbua huyu ni hela alizokopa.
Kuna hela alikopa. Kama shilingi ngapi?
Alikopa kama 800,000. Ndio kinachomchanganya. Kwa maana nilichoona alichonunua. Alinunua TV, akanunua sabufa, akanunua na godoro. Palikuwa pale kuna kakibanda tu alikuwa kwa amefungua. Kwa hela zote alikuwa anakunywa kwenye pombe. Ila ananiambia naiba hela nafanya napeleka nyumbani. Unaona? Kwa ndo hilo.
Sasa hichi anachosema kwamba sababu kubwa ya yeye kufanya haya yote ni swala zima la wewe kutoka nje ya ndoa na kumletea magonjwa, nalo limekaaje?
Mimi sijatoka katika nimeolewa. Sijatoka. Na lazima nitwishe mzigo. Lazima nitwishe mzigo mimi. Hamna mwingine anayemtwisha.
Sasa kwa nini kutuisha? Lakini si wote baadaye mlikwenda mliangaliwa na mkakutwa mko hivyo. Labda hilo nalo pia limekaaje sasa?
Wala mimi sikutoka nje ya ndoa.
Au haikutokea?
Wala mimi nje sikutoka.
Sasa huo ugonjwa ambao yeye aliupata ulitoka wapi?
Kwa maana nilimdadisi sana. Akasema kuna mzazi mwenzangu tulitembea naye. Alikuwa na huo ugonjwa. Unaona? Sasa ndo tukatibiwa. Tulivyotibiwa ndo tukafanyaje tukapona. Nikamwambia mlikuwa bado hamjapona vizuri. Ila mimi sikufanya sikutoka.
Lakini mimi nikiangalia hapa haraka haraka yeye anasema kwamba hapana bwana, mimi mke wangu ni kwa sababu anatoka sana na anahangaika sana, kuna wanaume wengine, lakini sasa sielewi kwa nini. Na yeye maamuzi anayochukua mpaka kufikia hatua ya kujiua na kujinyonga ni kwa sababu anasema kwamba hawezi kukupoteza mke wake, lakini bado wewe naye pia hujatulia. Hilo limekaaje?
Yaani mimi nikitoka nyumbani naenda labda kuna mihangaiko. Naenda kutafuta labda posho, kwa maana mimi ndo nilikuwa natafutaga posho pale nyumbani. Kwa naenda pale natafuta posho ndo narudi. Kwa nikirudi labda nikichelewa ndo ananiambia niko wapi kwa wanaume. Unaona? Tukitoka tukienda na rafiki yangu labda sokoni ananiambia niko kwa wanaume. Unaona? Ila akienda yeye labda ila ameenda saa 1, anaweza hata kurudi hata saa 6 ya usiku nyumbani. Akirudi anakula afu tena anarudi. Unaona? Na mzazi sasa upo unaenda wapi saa hizi usiku, ananiambia haikuhusu.
Wewe unakunywa pombe? Haunywi pombe?
Tumie chochote.
Sasa umewahi kumshauri hata siku moja kwa ajili ya yeye kuachana na pombe ili maisha yenu yaende kuwa mazuri? Umewahi kumshauri?
Tulishamshauri na rafiki yangu ila ishashindikana. Mpaka balozi mwenyewe akamshauri ilishashindikana. Aishasema yani hawezi kuacha pombe mpaka afe.
Yeye lawama zote anazitwika kwako kwamba wewe ndo sababu, kwa jinsi nilivyoongea naye, wewe ndo tatizo na wewe ndo sababu. Sasa unawezaje kuweza kuirudisha akili yake sasa kukaa kwenye system ile nzuri, yani kama jinsi ambavyo mwanzoni mlivyoanza kuwa na mapenzi mazuri, mkawa na furaha ndani ya nyumba na mkawa mnaendesha maisha yenu vizuri kama nani. Sasa unawezaje kuitengeneza furaha yake tena?
Amna, mwanaume ashashindikana.
Kwa nini?
Yaani hata kama ukifanya hivi, yaani kama umefanya vibaya. Unaona? Yaani mpaka na jana nimeamua kwenda nyumbani mbele ya ubalozi kabisa. Yaani hata kama kitu kikitokea ili mimi wasifanye wasinitukumu mimi.
Nice. Lakini wewe unaonaje kwamba akitulia akatuliza akili yake vizuri, mnaweza mkaendesha maisha kama mlivyokuwa mkiendesha mwanzo?
Amna, lishanitisha roho la kujiua.
Kwa kiufupi kwamba kwa lolote ni kwamba hutaki tena hata kuishi naye.
Wala hamna kwa sasa hivi.
Hutaki. Lakini sasa tunaona kwamba ukisema kwamba wewe hutaki tena kuishi naye inaweza ikaleta tena shida, akaona kwamba tayari ni mtu anayekupenda na ni mtu anayekupenda na maamuzi haya ya kujiua anayatoa ni kwa sababu ya upendo, kwa sababu anakupenda. Sasa ukisema unaonyesha tena kingine kwamba wewe na yeye msiendelee, unafikiri hapo tayari unapoteza uhai wake?
Hamna, ishanishtua roho. Unaona? Huyo ni muda wowote.
Lakini naye ni binadamu, anaweza kabadilika tuseme.
Kwa hiyo akibadilika wewe unalisemeaje? Je, uko tayari tena kuendelea naye au imekaaje?
Cha kwanza wewe, yani wewe hashauriki hata kidogo. Hashauriki. Mnaweza kweli kumshauri leo, usifanye hivi usifanye hivi, sawa sawa, alafu kama kesho tena nalirudia hilo hilo.
Jina langu naitwa Elisia Enoki, ni mkazi wa Hwazi, mimi ni mpangaji mahali hapa.
Tunaomba kujua ni kitu gani ambacho kimetokea hasa katika nyumba hii, katika familia hii ambayo tumekuja hapa leo.
Kitu kilichotokea hasa tukio kubwa ni mpangaji wa umu ataka kujinyonga.
Umeelewa sababu ni nini ya yeye kutaka kujinyonga?
Sababu sijaelewa, kwa sababu ilikuwa ni Alhamisi. Aliamkia kulewa, akarudi hapa majira ya jioni. Akafikia uvunguni, akamwambia mke wake anataka ajiue. Mke wake akanijia ndani kuniita, akaniambia Mabaraka njoo nisaidie. Mimi mwenzangu nataka kujiua. Nilitoka ndani kwangu nikaja humu kwa rafiki yangu. Nilivyofika kweli kuta yule baba yuko uvunguni. Mke wake akamtoa uvunguni akamsuza hapa pembeni. Kabidi nimuulize yule baba, unajua kisa nini shemu? Hakunijibu, na hali aliyokuwa nayo, yani ilikuwa ni hali ambayo kama vile yani amelewa yuko tabani kabisa, kama vile kuna kitu ambacho alikuwa ashakula. Kabidi nimshauri mke wake, nikamwambia huenda huyu hapa alishakunywa vidonge, labda cha msingi uende muite ndugu yake, kaka yake aje hapa. Lisitokea la kutokea ndugu yake hajui. Kabidi mke wake aende kule kwa kaka yake. Mimi nikatoka humu nikaingia ndani kwangu kupika. Muda nimeingia ndani, huyu baba alitoka humu ndani kwake akaniita, Shemwe, Mabaraka njoo. Nilishtuka kwa nishangaa, maana hali aliyokuwa nayo haikuwa sio hali ya kawaida. Ilibidi nitoke na mpangaji mwenzangu ambaye ndio nyumba ile pale. Tukashangaa kwanza, nikamhoji kwa nini uko hivyo? Ina hicho ulichokuwa unakifanya ulikuwa na maana gani? Akanijibu mimi nilikuwa naigiza, nilikuwa namtania mke wangu. Nikamwambia sio tabia nzuri kumtania mwenzako habari ya kujiua. Muda tu kwenye maongezi akatokea mke wake na mke wa kaka yake. Tukafanya tu maongezi hapa. Huyo mke wa kaka yake akafika na mhoja, akamuuliza yani kitu kinasababisha ajiue ni kitu gani? Ila hakumjibu majibu ambayo yako sahihi. Tulichokifanya sisi tulimwambia mke wake, huyu baba huenda akaleta hatua kujiua, asije akatuachia kesi hapa, cha msingi nenda kwa balozi ili uongozi ujue. Yule mama mke wake akaenda kwa balozi, sisi tukabaki tuko hapa mimi na shemeji yake na mwingine mpangaji mwenzangu. Muda ule tumekaa hapa, huyu baba kaingia ndani akajifungia mlango. Akasema nataka nijiue. Sisi tukajua kama vile ni utani. Akaingia ndani akabana mlango, tumekaa hapa nje. Akasukuma kiti, akachukua kamba, akatundika. Sisi tuko hapa tujue kinachoendelea. Baadaye tulikaa kama dakika 5, ikabidi shemeji yake achungulie kuona muda umepita, alafu hatusikia naongea. Kuchungulia akuta mguu unafanya miguu inaninginia. Baada ya pale akawa ameniambia kaite watu wanaume hapo ili waje tusaidie. Nikatoka hapa nikakimbia kwa kibandani kuita wanaume. Nikatoka hapa nikakimbia kule kwa balozi kuangalia kama mke wake alishafika kule, kuta mke wake amekuta hayupo balozi, akawa anaenda kwa mwenyekiti. Kabidi nimwambie mjumbe wake na balozi na wanaume baadhi hapo akawa wamekuja hapa. Wakafika na bomoa mlango. Kabla bomoa mlango tulikuta baba yani hata kupumua hapumui, kamba iko shingoni. Kabidi wakata ile kamba haraka baada ya kusikia joto na baada joto mwilini yumo. Wakata kamba kadondoka kama hapo chini, tukamwagia mwagia maji, tukampepea ndio kumtoa hapo nje, kupigia simu mwenyekiti, mwenyekiti kuja ndio akapeleka wapi mlimani. Mimi nilibaki na mhoji mke wake, nikamuita Marija njoo. Huyu ni mtu mzima, hadi kufikia hatua kujiua kuna sababu. Ni kitu gani hasa kimesababisha hadi ajiue au mna ugomvi tena? Akasema Baraka, mimi sina ugomvi naye, ugomvi wetu tulishasemana, mambo yalishaisha. Nikasema lakini mtu mzima hadi kuchukua hatua kujiua na maana. Sasa kuhusu hiki kibanda, mimi leo kuniita baada alivyokuwa anagombana gombana kaniita mume wake huyo, Shem njoo, nikaingia ndani. Kaniambia mimi kuna hela nilikuwa nimepata. Nikafungua hiki kibanda. Lakini mauzo naona nauza mke wangu siyaoni. Sasa mimi nikawauliza hivi, nikasema hicho kibanda ulichofungua ni kidogo. Hawezi akapata mauzo ya kuuza ukabidhi mengine apeleke kwao. Nikasema alafu Shem, akasema hivi sasa Shem, hela ziko zinapotea. Na isitoshe hizi hela mimi nimekopa. Nikasema kama umekopa kweli na unajua umekopa hizo hela, lazima utafunga. Sasa mimi hela nimekopa. Sasa mimi sikujua amekopa kiasi gani. Kabidi nimuulize mke wake baada ya hilo tukio. Nikasema kwani mmaliza zile hela? Baba Lija alikwambia amezitoa wapi? Mke wake akaniambia hizi hela aliniambia amekopa. Na alipewa miezi miwili.
Nikasema alikopa shilingi ngapi? Mimi mke hivyo niambia, akaniambia alikopa 800,000. Nikasema labda huona na hiyo ni nini ni sababu. Mimi hao tukawa ameishia hivyo, tukawa kama ameenda mlimani na mke wake. Kama kesho yake ambayo ilikuwa ni Ijumaa, ilibidi mchana tuende kumuona mlimani. Mke wake hakuingia, mimi ndiye niliingia ili niangalie hali yake. Nilifika pale mlimani, nikaingia nikakuta amelala. Nikamwita shem, vipi safi? Nikama tumefikaje fikaje hapa? Akasema mimi nilipata ajali stendi. Nikasema kwa hujui chochote kile? Akasema mimi sijui. Nikasema fika hapo ulikuwa unataka kujinyonga. Hata hivi yani shukuru tu Mungu, Mungu anakupenda. Nikamwacha chakula pale, mimi nikatoka nje. Ilifika jioni tulimuona na tu hapa. Kwa maana yake yani huenda alitoroka, maana hata vitu vikapu, nguo zilibaki kule kule mlimani. Hata ilifika jana mchana tuko hapa na mke wake. Alirudi ametoka kulewa. Akafika namwambia huyu mke wake nataka mimi muende kwenu. Huyu mama kanijia akasema mimi naomba niende kwetu. Nikasema sasa kwa kuwa vurugushani zilikuwa zimetokea za kujiua, usiende bila uongozi kuwepo. Kwa kuwa amelewa, wewe mwambie tu afunge kama hataki ukae humo ndani. Afunge nyumba yake, wewe ukae hapa usubirie baadaye uongozi uje. Kabidi huyu mama yule baba akafunga nyumba yake akawa ameondoka. Huyu mama tumekaa naye hapa hapa nyumbani hadi ikafika jioni. Jioni alipofika mambo tu yakawa yani kama vile wanaelewana. Mke akaingia ndani wakapika kama vile wakashakula. Ila ilibidi tena akamwambia mimi sikutaki, naomba uende kwenu. Akaja huyu mama kuniambia, jamaa Baraka, nataka niweke vitu vyangu humo kwako. Nikasema hamna, nenda kwanza kwa uongozi. Uongozi uje kwanza hapa ndio muachane mbele ya uongozi. Itabidi aende kwa balozi. Nadhani balozi alifika hapa na mjumbe wake wakaingia humo ndani. Walipoingia humo ndani, baba mwenyewe akawaambia kabisa kwamba mimi simtaki mke wangu, nataka aende kwao kabisa, simtaki. Nadhani hapa uongozi baadhi ulikuwepo na mwenyekiti akapigiwa simu, wakasema sasa kama namfukuza mke wake na alikuwa amechukua jukumu la kujiua na sisi hatumtaki akae hapa mtaani. Mwisho usiku mke wake ataondoka alafu abaki naye anajiua, kesi ibaki ni kwa viongozi au kwa majirani. Kwa hiyo mke wake wakagawana vitu baadhi, akapewa mke akapeleka kwao, na yule baba alibaki na vitu vikasoma vikapeleka kule kwa kaka yake. Leo asubuhi ndio nimeamka, kwanza nimeamka asubuhi anakuja hapa nikasikia mlango uko anagonga, anataka avunje kufuli, anamita mke wake, Maadija, Maadija. Nikatoka nje nikataka nifagie. Kama Maadija hayuko humo, kwani wewe hujui kilichotokea jana? Mimi naombeni ufungue, nifungue, kuna vitu nilivyosahau humo. Nikasema mimi sifungue nyumba bila balozi kuwepo. Labda ende kwa balozi. Kabidi aende kwa balozi, balozi akaja, wakafungua nyumba, akaingia, akachukua vya kuchukua, baadaye akatoka. Ndio akaenda hivi, ndio muda ule mkapigiwa simu mkaja.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, hapa tena tunakutana na mtu ambaye anasadikika au anafahamika kama kakake. Hebu twende tuweze kujua ni nini kinaendelea na anamfahamu vipi mtu huyo. Blaza, habari?
Safi safi.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Isaac Mshale.
Tunaomba kujua ni nani kwako mtu huyu ambaye alitaka sasa kujinyonga na hatimaye watu wenye roho safi na moyo safi wakaweza kumnusuru.
Da, huyu jamani jamaa yangu rafiki, tulikutana, tulitokea wote mkoa mmoja Kagera, baadaye tukashirikiana kuja Kasulu hapa katika kazi. Leo hii tuliishi kidogo, baadaye akaoa akawa na familia yake. Ndani ya familia yake nahisi ndo haya yalitokea kujinyonga. Kwa hiyo ishu kubwa ni kwenye familia yake, mengine sana siwezi kumzungumzia yeye.
Hakuna kitu chochote unachokijua ambacho kinakwenda kuleta hitilafu katika familia yake mpaka yeye kuchukua maamuzi ya kujinyonga?
Hapana, mengi hapo sijui.
Na hujawahi kumhoji labda kujua chochote kuhusu hali yake hiyo ya kifamilia?
Labda Kumhoji sijawahi kukaa naye vizuri kwa sababu issue imetokea majuzi kati na mimi nilikuwa sipo, ndio nitaka nimuhoji, lakini ndio mkawa nyewe waandishi wa habari mmefika.
Naam, hapa sasa tumekutana na mwenyekiti wa mtaa huu ambao sisi tupo, ambao mtu anataka kujinyonga au ameshawahi kufanya jaribio la kujinyonga, hatimaye watu walikuwa karibu na wakaweza kumsaidia. Brother, habari?
Salama, habari ya kwako?
Safi safi. Tunaomba kujua majina yako na ni jinsi gani unavyolifahamu tukio hili.
Asante. Kwa jina naitwa Nashon Sadoki, mwenyekiti wa mtaa wa Hwazi. Tukio hili ilikuwa majuzi ile nilipata taarifa, akanipigia simu mlengwa mwenyewe kwamba nije nyumbani kwake kuna tatizo. Nilipofika nyumbani walikuwa na migogoro kati ya yeye na mke wake ya kuhusu habari za kwenda nje ya utaratibu wa ndoa. Lakini nijaribu kuwashauri tukawasuluhisha. Tukio baada ya kwenda nyumbani usiku nikapigiwa simu kwamba mlengwa anataka kujinyonga. Kufika ndani ya eneo la tukio nikamkuta mlengwa yuko serious, povu ndo zinamtoka mdomoni.
Nilichofanya ni kutafuta usafiri, tukampeleka kituo cha polisi kwa niaba ya kupata PF3. Lakini baada ya kufika pale lazima uandikishe kesi ndipo upewe PF3. Baada ya kutoka pale tukampeleka hospitali. Kwa kufikisha hospitali nikalipia gharama zote za matibabu, nikiwa namaanisha dawa pamoja na ile mirija ya kumwekea mipira ile ya maji. Baada ya kutoka pale nikawa nimerudi nyumbani. Mlengwa alilala, siku inayofuata akapata unafuu, akapewa ruhusa akarudi nyumbani. Usiku nikapigiwa simu, usiku wa kuamkia siku ya Jumapili. Nikapigiwa simu usiku kama saa 4 nakimbia saa 5 kwamba mlengwa ameleta vurugu, amegombana tena na mke wake. Basi nikamwagiza balozi wangu asogee ndani ya maeneo, na mimi muda mfupi nikafika ndani ya eneo hilo. Lakini kilichofanyika ni kama mfano anaonekana na state kubwa ya mawazo kwamba yamevurugwa na mke wake, lakini kwa taarifa nilizozipata ni kwamba kuna taarifa alienda kuchukua mkopo baada ya kuumia. Na hasa tatizo lake lilipokuja ni baada ya kuvunjika mguu, na alipoenda Kigoma akapata mkopo akaribia 800,000. Kwa alipokuja hapa zile pesa ikaonekana zimekwisha. Kwa hiyo na mke tena ikaonekana hawakubaliani naye mawazo kama jinsi anavyofikiria, akajiingiza kwenye pombe, hatima yake mawazo yanakuja, anataka kujinyonga. Kwa hiyo ndio ninayotambua.
Wewe kama mwenyekiti sasa wa mtaa huu, maamuzi gani ambayo umeyachukua sasa ya kisheria ili kuweza kunusuru jambo hili?
Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ndio mlinzi wa amani, cha kwanza taarifa hizi ziko kwenye jeshi la polisi, lakini pia jamii tunaangalia mahusiano katika kukaa kati ya mimi pamoja na serikali yangu pamoja na wana, nani na ndugu zake na huyu mlengwa, tuangalie utaratibu gani wa kuweza kumsaidia, ikiwezekana wamchukue waende kumuhifadhi kwa niaba ya kumsaidia mawazo, kumuondoa state za mawazo na nini, ili angalau asije akafikia hatua akajinyonga. Lakini pia ni kuhakikisha usalama wake kwa muda wote, asifikie hatua kuweza kujinyonga. Tunamshauri kwamba kama kuna matatizo atuambie mapema, na sasa hivi balozi wangu wa nyumba kumi yuko serious sana, pamoja na mimi tukishirikiana kwa niaba ya kutengeneza amani inakuwepo, na huyu bwana mawazo alionayo ya kujinyonga yanaondoka. Kani maisha, hata kama mwanamke mmechokana, basi maisha huwa haishi hapo. Maisha unakaa chini, unasubiria, unamwomba Mungu, unashika imani yako, lakini pia unajichanganya pamoja na wenzako. Leo umekosa, lakini kesho Mungu atakupa. Una tatizo hili, kesho utakaa vizuri. Kwa hiyo ndio jitihada ambazo tunazozifanya kama serikali ya mtaa.
Yani maana yake mimi kama mwenye nyumba, maamuzi ambayo nimeyapanga, mpangaji tangia jana kwa tumefunga nyumba, sina taarifa naye, na tangia asubuhi nimemfukuza kwamba atoke.
Na umeweza kuzungumza na mwenyekiti akamwelezea sasa huyu mpangaji wako, kwa sababu mwenye mamlaka ya haraka haraka ni mwenyekiti kwa ajili ya kumwelezea huyu mpangaji wako kwa ajili ya kuondoka. Umeweza kuzungumza na mwenyekiti akaongea na mpangaji wako juu ya hilo?
Hapana, ila tumeongea na balozi wa nyumba kumi, ndio nimemueleza, baadaye akamueleza akawa ameaga kwamba hadharani kwamba kwa nimetoa vitu vyangu, tumeagana salama.
Na katika nyumba kweli mmethibitisha kwamba hakuna kilichobaki cha mtu huyu?
Hamna, tumedhibitisha kabisa, tumejiridhisha na yeye akaridhika kwamba hakuna kitu kilichobakia ndani, na akaaga kabisa kwamba nimetoka naondoka.
Okay, kwanza tunaweza tukashukuru kwanza mke wake amekuwa sana ni mvumilivu. Maana huyu bwana tangia hata anapata hilo tatizo la kuvunjika mguu, swala la ulevi hakuacha. Aliendelea kuwa mlevi na alikuwa akitoka kilabuni, alikuwa ni yani anafika na mfosi mke wake na kumkusanyisha nguo, anamwambia ondoka kwenu. Mke wake anamwambia mimi siwezi kwenda kwetu na wakati wewe bado mguu wako hauko vizuri, haujapona. Anamfosa mpaka mwisho wa siku mke wake anakosa uzalendo, anashindwa ni jinsi gani ya kufanya. Anakuja anamshaurisha mwenzake, mwenzake anamwambia basi kama imekuwa hivyo nenda kwanza nyumbani.
Sasa wewe kama jirani, na bahati mbaya au nzuri tuko naye hapa karibu, ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri ili aweze kuendelea na maisha mengine kama kawaida? Ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri kwa sababu tayari hapa tuko naye hapa?
Yaani katika ushauri kiukweli sisi kama majirani tumeshamshauri sana, na kama ni kutoa msaada, msaada tunamtoaga sana. Yaani tunaishi vizuri, mmoja akikosa unga kaenda kwa mwenzake hapa, yani ni kama nyumbani. Aliyekosa chumvi, hata kama ameshindwa kuchota maji, akija ndani ni kama nyumbani. Lakini mpaka wa leo, mpaka mimi nimeshangaa ni kitu gani kimemfanya mpaka afike stage ya hivi.